Amen.
Linda sana moyo wako kuliko vile unavyodhania. Maana hata Biblia inasema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu linatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Linda sana ukikesha na kuomba, kuombea moyo wako. Watu tunajua kuwa dhambi inaanza, hata kama unatenda dhambi inaanza moyoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama una wazo baya linaanza moyoni. Hata kama una wazo jema, chemichemi ya moyo ndio inacholeta matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulinde moyo, watu wa Mungu.
Amen.
Watu wengi tumekuwa watu wakisema moyo wangu umesita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wangu umesita, moyo ulikataa. Hata maamuzi unayoamua uamue sawa sawa kulingana na moyo wako ulivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa una moyo umejaza vitu vibaya moyoni, na maamuzi yako ndio yatakavyokuwa. Lakini ukiwa moyo wako una amani, moyo wako una furaha, hata maamuzi utakayotoa yatakuwa ya busara. Bwana asifiwe.
Amen.
Linda sana moyo wako. Linda moyo wako. Linda moyo wako zisiondoke baraka. Moyo wako unauandaje? Moyo wako unaulindaje, mtu wa Mungu? Hata kama ni sadaka umetoka unasema leo ninaenda kumwabudu Bwana, lazima uandae unapoamka, uandae moyo wako kuwa leo hakika nitaona Mungu, nitayaona matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uwe tayari, lazima uandae moyo wako, hata ikiwa ni sadaka. Sema na moyo wako. Moyo ndio unayekwambia hii hapana, lakini moyo wako ukikwambia hii ni lazima, hata hiki kinafaa, ndivyo utakavyotoa kulingana na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Linda sana moyo wako. Kimtokacho mtu ndicho kilichomo ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukiwa unauma, mtu wa Mungu, unaanza kukiri ndani yako kuwa hapana, nitapona. Unajaribu unasema nitavuka niyaone matendo makuu ya Bwana. Ikiwa hata ni mgeni asubuhi amekufikia, unasema najua umekuja kwangu, lakini hata nikamwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo unakupa kutenda yale ambayo yanaonekana ndani ya watu, yale ambayo yanaonekana katikati ya watu. Hata wakati mwingine moyo unakwambia kula, wewe unabishana na moyo wako. Wakati mwingine unakwambia hiki kitu usifanye, lakini wewe unasema unafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulinde sana moyo, maana ndio chemichemi za uzima. Tulinde sana moyo, maana ndipo panapo moyo ndipo unapotupa amani. Ile amani yako, ukiona mtu ile amani imeondoka, jua ndani ya moyo. Lakini ukiwa na amani, moyo wako ukiwa na amani, hata jambo linapokufikia, neno lolote likiwa gumu, jaribu, unasema Mungu, ninaye Mungu anayefanya siku zote. Ninaye Mungu atakayenitetea. Ninaye Mungu ambaye yeye aliniita. Yuko Mungu aliyeniwezesha kuyatenda haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wako unasema nini? Moyo wako unasema nini kwa ajili ya kanisa? Moyo wako unasema nini kwa ajili ya watumishi? Moyo wako unasema nini kwa ajili ya Mungu? Moyo wako unakuja kanisani, kuna kitu fulani kimepungua pale.
Naona hapa pakae vizuri. Ndani ya moyo ndipo yanapotoka mawazo mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tukiangalia hata Zaburi ile 14 mstari wa kwanza, soma msomaji.